Na tuko na equipment ya value ya between 2.5 and 3 billion shillings for Nyeri County. So tukijua mahali kuna hakuna MRI tutaweka, mahali hakuna CT scan, mahali hakuna mambo ya laboratory, mahali hakuna, na tumekubaliana framework ya vile tutafanya hiyo kazi pamoja na county hii. Mwisho kabisa, my good friend, Vicar General Reverend Biri hapo amenipatia mlolongo mrefu ya maneno ya kufanya. Nafikiri vile niliona ulikuwa umeandika, wewe Vicar General, wewe ni rafiki yangu, lakini sasa usikoroge sana urafiki, si ndio? Sasa hiyo ulikuwa umeandika, unirarulie hiyo mahali ulikuwa umeandika, ndio niende nisome nifanye hiyo kazi ulikuwa umesema, sijui mtoto fulani, mtoto fulani, mtoto fulani, ndio nijue vile nitafanya, si namna hiyo? Na huyu Kiruga pia ni mtu ya kunisumbua sana, rafiki yangu. Kwa huyu mtoto wetu ambaye amesema hapo, mimi nataka kwanza unihakikishie ya kwamba amejiandikisha kwa SHA ama wewe umemwandikisha kwa SHA. Ako kwa SHA tayari. Basi ile ingine mimi na huyu deputy president tutashughulikia. Ndio? Si ndio? Huyu, unajua saa zingine ni mzuri unachukua mtu ambaye amesoma kukuliko anakusaidia kazi. Sasa ndio huyu mtu hapa. So unajua huyu ni profesa. Mimi nimefika, sijafika profesa, mimi ni Oh, unajua ukichukua mtu amesoma kukuliko kukusaidia, saa zingine anafanya kazi mingi, lakini wewe ndio unapigiwa makofi. So otherwise, nimesema asante sana kwa watu wa Nyeri kwa kutukaribisha hapa Kariki siku ya leo. Nimesikia Vicar General akisema kuna miujiza. Nyinyi ni watu mnaamini miujiza? Eh? Unaamini miujiza?